Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, karibu asubuhi ya leo. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 62 mstari wake wa 11. Psalms chapter 62 verse 11. Ruhusu tusome tu pale asubuhi ya leo. Naam, unapofungua pale mpendwa msikilizaji, naam, katika 62 mstari wa 11, nataka kupata kutafakari hivi. Wakati baadhi yetu tulikuwa tuna grow, tunakuwa, na ikiwa ni ile siku ya TBT, kuna mambo mengi sana tuliweza kujifunza na wale ambao walikuwa mbele yetu, labda ni wazazi, labda na kuna mtu mmoja akasema hivi, mtoto anapozaliwa hujua kabisa yule ambaye ni mtu wa maana sana, kitu cha maana zaidi ni chakula chake, ambapo basi ni pahala ambapo anasakwa anapata maziwa. Kwa hivyo hiyo maziwa yake inakuwa ndio kitu cha maana sana. Maana hata nyakati zile, sijui nyakati hizi mambo yamebadilika kidogo. Nyakati zile mtoto alikuwa akizaliwa, anazaliwa kama hata hajafungua macho, amefumba macho tu. Kwa muda wa wiki moja mtoto hafumbui macho. Kwa hivyo kazi tu ni mdomo natafuta apate maziwa, basi yeye anashiba, ni chakula chake. Akishasonga songa anagundua, oh, kumbe kuna mtu behind. Anagundua, oh, kumbe kuna mama. Hivyo hivyo akishajua mama, akigrow kidogo anakuja gundua, ah, kuna sauti nzito kuliko hii ya mama. Anagundua kuna mzee, anagundua, oh, kumbe baba yupo. Anaona huyo ndio basi mfalme. Sasa anakuwa anasonga polepole. Na tusipofika mahali tumuelekeze mtoto kwa Mungu, then atabaki, kuna pale atabaki akianga. Akishatoka kwa baba ataenda wapi? Naam. Kwa hivyo basi tumesonga hivyo, na wengine badala ya kumwelekeza kwa Mungu, tumefika mahali wazazi ambao tuelekeza mtoto kwa mganga. Mtoto anajua atafika mahali kwanza kigrow, inabidi ili basi uishi vizuri, enda kwa mganga akuchanja chanje, ndiye akutengeneze, ndio hakuna mtu atakuweza. Kwa hivyo basi unapokuwa umekuwa mtu mzima kidogo, unajua kwamba nguvu zote zina mganga. Nikitaka nisirogwe niende kwa mganga. Ni in case nirogwe nitaka nipone niende kwa mganga na kadhalika. Kuna wengine wamefika mahali wameonyeshwa hivyo, wakajua kwamba nguvu zina yeye. Akisema kitu, anaenda pale anasneeze kidogo, tia, brrr, anafanya kitu. Akishafanya hivyo, mtu ukifika mahali ukijenga nyumba, umefunzwa kwamba ni mganga. Umefika mahali umefunzwa ukinunua gari ili usipate ajali, mganga weka irisi. Kwa hivyo basi ni vitu, ili upate kazi unaenda interview, mganga pata irisi. Kuna wengine wameonyeshwa hivyo, na hivyo ni vibaya. Lakini wacha nikwambie, unaposoma maandiko pahala ambapo nataka tusome kitabu ambacho nimekupa, nataka tutambue kwamba nguvu zina nani. Naam, kitabu cha Zaburi sura yake ya 62 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, Mungu ametamka mara moja, nami nimesikia tena na tena. Once he has spoken and twice have I heard. Yani ameongea mara moja lakini nimesikia mara mbili, kumaanisha kwamba jambo hili lina uzito wa aina yake. Ameongea mara moja, nimesikia mara mbili. How can you just nifanye nielewe hii statement? Mtu ameongea mara moja, lakini kama iko na echo, unajua vile unaongea alafu kuna echo pale mwisho unasikia eh. Kwa hivyo nafikiria ilikuwa na echo ikaweka mara mbili. Kwa hivyo akasema hivi katika, wacha nimalize kifungu hiki, mstari wa 11, Mungu ametamka mara moja, nami nimesikia tena na tena. Kwa Kiingereza inasema twice have I heard, kwamba enzi ni mali yake Mungu. Kwa tafsiri ya Kiingereza inaweka vizuri kwamba power belongs to God. All power belongs to God, the creator of heaven and earth. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, power belongs to you, power belongs to you, from heaven and the earth, all power belongs to you. Kabisa alikuwa anaimba andiko hili, once have you spoken and twice have I heard. Mbona inatiliwa uzito zaidi? Ni kwamba nguvu zote zina yeye, kwa sababu kuna wengi ambao wanapotoshwa katika ulimwengu huu kudhani kwamba nguvu zina watu fulani. Do you know at times tuna feel kwamba nguvu zina pesa. Of course Ni Biblia pia inasema kwamba money answereth all, but haijasema kwamba pesa zina nguvu. Majuzi tu, let me prove my point. Majuzi tu, of course Biblia inasema kwamba argue your case. Kwa hivyo majuzi tu kumetokea what we call COVID-19. Na ikafika mahali airstrip zikafungwa. Ikaonekana kwamba watu hatuwezi safiri kwa mataifa mengine kwa sababu ya magonjwa ambayo yako pale. Hataki kuendelea kusambaziana hayo magonjwa. Na kilichofanyika ni kwamba baada ya watu kufunga nchi zao na kadhalika, hata yule mtu ambaye ana pesa nyingi, ni billionaire, trillionaire, call them whatever they are, na yule ambaye ni maskini hohehahe, kupata chakula kimoja tu kwa siku ni shida, wote walibaki papa hapa. Mtu anapogonjeka hospitali zilikuwa zimejaa, unasikia hospitali zimefurika. Unless kama unajua na daktari angalau utafuta kuja nyumbani, na hata daktari mwenyewe hana nafasi kwa sababu naye pia kazi imemzidi, na wengine wakaambukizwa magonjwa na ni madaktari professionals, lakini wameambukizwa, imebidi waji isolate, wako kando. Kwa hivyo uko pale, uko na pesa yako, unaweza ukasafiri kwenda kupata matibabu kule India. Wengi waenda India, sijui wapi, South Africa. Una hela zako, lakini zitakusaidia nini? Naam, kuna wakati acha nikurudishe nyuma kabisa upate kunielewa vizuri. Back in 07, wale walikuwepo 07, wakati wa post election violence, mtu ungekuwa uko na pesa kwa akaunti yako. Unajua wakati ule mobile banking haikuwa imekuwa sana kama sasa, lakini hata kama ungekuwa na pesa kwa simu, pahali pa kwenda withdraw hakuna. Uko na pesa kwa akaunti yako, lakini the nearest ATM haijakuwa loaded na pesa, kwa hivyo hakuna pesa. Na hata hivyo ukiwa na hizo pesa, kitu cha kununua cha kukula hakuna, kwa sababu barabara zimefungwa na matairi zinachomeka. Kwa hivyo una pesa, wewe ni bilionea, lakini hazikusaidii. Uko tu mahali uko, uko tu, uko tu. You can't buy whatever you want to buy. Yani ikawa ni hali ambayo si hali. Ukienda petrol station unataka kubuy mafuta usafiri, petrol station zenyewe zimechomwa, hakuna mafuta. Ndiposa unatambua nguvu si pesa zina nguvu. Power belongs to God. Asubuhi ya leo nimekuja tu kujuza mpendwa msikilizaji, licha ya vyote, sisemi kwamba utajiri ni mbaya, sisemi kwamba kuwa na uwezo wa kifedha ni mbaya. Sisemi hiyo ni mbaya, lakini kile ambacho nakwambia, nataka nikuonyeshe kwamba kando na kuwa na hivyo vyote, tambua kwamba nguvu zina Mungu. Kuna watu wameendea madaktari specialists ambao wanajua kazi yao, lakini mwisho wakaaga dunia. Maana utajiuliza, mbona huyu aende kwa daktari apone na huyu aende kwa daktari asipone? Na daktari ni yule mmoja, masomo ni ile ile, experience ni ile ile, lakini mmoja ameaga, mwingine amepona na amepeana same attention. Ndiposa unajua power belongs to God. Asubuhi ya leo sijui ni lipi ambalo wakumbana nalo. Nataka utambue kwamba si fedha zako, si mali, bali nguvu zote zina yeye Mungu, muumba mbingu na nchi. Ana uwezo wa kubadilisha hali yako, ana uwezo. Labda uko pale unashindwa, je, itakuwaje? Umejipata katika hali ambayo kidogo unashindwa itakuwaje, lakini wacha nikwambie, power belongs to God. Nguvu zote zina yeye. Mwendee tu yeye, mwambie Bwana, hata kama ni makosa umefanya. Mwangalie Daudi kwenye Biblia, alifika mahali akaitwa a man after my own heart, lakini ukijua yale ambayo alikuwa amefanya ni vile tu alimwaga roho yake mbele zake Bwana, na Mungu akamrehemu. Mungu akapata neema tu mbele zake Mungu. Mungu akamneemisha tu, kwa sababu hakuendea wengine, aliendea mwenye nguvu zote. Sijui ni lipi ambalo umefanya. Ni wakati mrejee tu Mungu, tumwambie Bwana, ni kwako tu, usikimbie. Kuna watu hufanya makosa, the likes of Judas Iscariot. Mwingine anasema Judas whatever, but wacha nisiingie kule. Lakini basi alipofanya makosa aliamua kujitia kitanzi, akijua kwa hapana, mrudie tu yeye, because all power belongs to him. Power belongs to God. Ana nguvu zote. Wengine hufika mahali wanafikiria Illuminati. Unajua ukifika mahali umefaulu maishani kidogo, enda ununue kagari, wanasema huyu amejiunga na Illuminati. Enda ufanye ukajenga kanyumba, amejiunga na Illuminati. Yaani tu kama maisha, nani alikwambia? Let me tell you. Hata huyu Illuminati mwenye kweli na ako pale yule, semi kwamba haipo, ipo, abudu shetani wapo. Lakini hata huyo Mungu akiamua tu kuzima ka switch mbinguni, anaenda pamoja na hizo Illuminati zake na kila kitu, pamoja na huo uganga wake. Huyo mganga mnasema ni mganga mnoma kutoka Pemba, With all due respect kwa watu wa Pemba, lakini mfano tu. Lakini kujuze kwamba licha hayo yote, mwamuzi mkuu aliye na usemi wa mwisho ni Mungu. Kwa hiyo basi nakujuza mpendwa msikilizaji, all power belongs to God. Kwa hiyo basi sijui ni lipi, lakini kila ambacho ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba all power belongs to God. Kwa hiyo basi haijalishi, ila wacha tuzidi kumtumainia Bwana tukijua kwamba nguvu zote zina yeye. All power belongs to God. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Nikujuze, usitegemee vitu vingine vyote. Jua kwamba licha hivyo vyote, nguvu zote zina yeye. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mwangalie Yusufu, maisha yake ilibadilika bila makaratasi, akitoka jela na kuja, yani baada ya kuwa mfungwa, tunasema mui huwa mwema. Baada ya kuwa mfungwa tu hivi, Prime Minister pap. Mungu anaweza kubadilisha maisha yako. All power belongs to him. Usikate tamaa, zidi kumtumainia. Amen.
Hosana Macheo na.
Naam, Mungu akutende wema. Nashukuru sana kwa yule ambaye angependa nimpe apate my personal mobile number. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Mungu akutende wema na make sure umesubscribe. Kwa hivyo kwa nambari hiyo unaweza tuma WhatsApp, unaweza tuma nini SMS, unaweza piga simu na Mungu akutende wema. Lakini katika yote wacha tuzidi kumtegemea Bwana tukijua kwamba all power belongs to God. Yeye ndio mwenye nguvu zote. Hivyo basi usitegemee vitu vingine. Kuna vitu vingi maishani ambavyo basi majaribu yapo ya kuvitegemea. Ukiwa na gari unaona umeshafika. Kuna mwingine alinunua gari, kumbe ilikuwa kifo chake, alienda akapata ajali. Kwa hivyo semi kwamba gari ni mbaya utapata ajali nayo. Lakini kila mmoja nakujuza asubuhi ya leo ni kwamba wacha tumtegemee Mungu. Kuwa na gari ndio, kuwa na pesa ndio, nyumba kubwa, mali na kadhalika na vitu vyote. Lakini kando na hivyo vyote, nguvu zote zina yeye. Kwa hivyo wacha tumtegemee katika hali zote. Unaweza nipigia simu, semezana nami pale kama unahitaji, tuombe pamoja. Na kando na hayo, make sure umesubscribe. Usiondoke hapa kabla usubscribe. Kuna neno subscribe hapa chini, just click. Ukiambia sign in, sign na Gmail account yako, copy the link and share, click thumbs up inamaanisha like, alafu kuweka comment yako hapa chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe. VMM kipenda Victor Mandala, napenda. Bye bye.